Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili. Leo nimekuja na somo kutoka na Qur'an ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii Qur'ani leo nimekuja na somo special ambalo unapaswa nisikize kwa makini sana, unapaswa nisikize vizuri sana ili upate kunielewa. Ndugu zangu, tunafanya hivi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinakuta sana watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinakuwa vinasumbua sana watu. Mfano, kuna baadhi ya watu ambao wameathirika sana kisaikolojia, na hawa wameathirika sana kisaikolojia labda kwa sababu tu walifiwa na vipenzi vyao, au kuna wengine wameathirika sana kisaikolojia labda kwa sababu tu wamepoteza kazi au nafasi zao kazini au hawana kazi, au kuna wengine wameathirika sana kisaikolojia labda kwa sababu tu hawa watu maisha yao yamekuwa ni magumu sana. Sasa tunafanya hivi kivipi? Tunafanya hivi kwa ajili ya kuzinduana sisi kwa sisi, kwa sababu watu wengi wakiwa na msongo wa mawazo wanaona sana sana jambo ambalo kwa wao ni suluhisho kwao, basi waingie katika urahibu, sawa eh? Au waingie kwenye vitu vya anasa, mfano aingie kwenye unywaji wa pombe au aingie kwenye uvutaji wa bangi au aingie kwenye kuvuta madawa ya kulevya, au mtu huyu anaweza akaingia kwenye zinaa na kadhalika. Lengo lake tu aondoe ile stress aliyokuwa nayo. Na tukiongea kiusahihi zaidi, ni vitu ambavyo vinatokea sana katika jamii yetu iliyotuzunguka. Watu wengi au ndugu zetu wengi wanaathirika sana na misongo ya mawazo kwa sababu tu wamekosa watu sahihi wa kuwaambia ukweli au kuwapa ushauri au kuwaongoza kwamba nyinyi kwa mtihani huu uliokutana nao, au wewe ndugu yangu umefukuzwa kazi, basi tulia, usiwe na pressure. Ewe ndugu yangu umefiwa na mkeo na mme wako na watoto zako, tulia, usiwe na pressure. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wengine wanashinda kuhimili mitihani au misukosuko ambayo wanapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa mtu yoyote yule ambaye hawezi kuhimili pressure ambayo ilimjia baada ya kutokea kitu fulani, au mtu yoyote ambaye hawezi kuhimili ile maumivu, basi asiingie katika urahibu wa kunywa pombe, wa kuvuta madawa ya kulevya, kuvuta bangi na kadhalika, isipokuwa tu amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote yule ambaye mwenye kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala lillahi ta'ala, akala mwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya dhiki zake alizokuwa nazo, baada ya mitihani aliyokuwa nayo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpa badala yake. Rejea katika kisa ambacho kilimkuta nabii wa Allah, nabii ya Allah aliotukuka, nabii ambaye alipitia mingi katika mingi ambayo ni mitihani mizito, Nabii Ayub. Ukirejea katika kisa cha Nabii Ayub utaona, je, Nabii Ayubu baada ya yeye kukutana na mitihani ile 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 ile, je, alifanya kitu gani? Alikimbilia kunywa pombe? Hapana. Je, alikimbilia kuvuta sigara au bangi? Hapana. Je, alikimbilia kwenye zinaa? Hapana. Alikimbilia kwenye madawa ya kulevya? Hapana. Ila alifanya kitu gani? Alizidisha sana kumshiba Allah katika moyo wake. Alizidisha sana kumshiba Allah katika moyo wake. Ila sisi kwa sababu tuna athari ya maisha tunaishi nayo haya, alafu na imani hatuna, tunajikuta tunatereza, tunapotea. Sasa leo nataka nikupe somo moja ili somo lisikize vizuri. Kama una ndugu yako labda na msongo wa mawazo sana, au mume wako au mkeo au labda yeye mwenyewe au ndugu yako yoyote yule ana msongo wa mawazo sana mpaka anahisi huyu anaweza akapotea, basi cha kufanya tumia hii sura. Hii ni sura, hii ni Qur'ani. Na maana kwenda Qur'ani hii ni kwamba kuna kitu nikielekeze hapa. Hii ni Qur'ani, hii ni Qur'ani, hii ni Mukhtar al-Hadith, hizi ni Qur'ani na kitabu kingine cha chini. Hii ni tafsiri ya Qur'ani ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, alikuwa kadhi wa Zanzibar na kadhi wa Kenya. Allah mrahamu Sheikh huyu Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kimoja tu katika mfumo.
Ambao tunataka tulete hapa ni kwamba hii Qur'ani kwa yule mtu ambaye asiyejua tafsiri ya Qur'an, asiyejua tafsiri ya Qur'ani, lakini anaifahamu lugha ya Kiingereza vizuri, tafuta mashaf kama hii ambayo ina tafsiri ya Kiingereza kwa Qur'an. Hii ni Qur'an, hii ya huku ni tafsiri ya Qur'an, hii ambayo ni ya blue, sawa. Hii ni tafsiri ya Qur'an, lakini hii ya katikati hii ni katika kusherehesha tu jinsi ya kutamka hii Qur'an, sawa. Kwa tafuta msahafu ambao wenye tafsiri ya Qur'an, ima kwa Kiswahili, kwa Kiingereza au kwa lugha yako wewe mwenyewe, sawa. Mfano kama hii faida yake ni kwamba kama hii Bismillahir Rahmanir Rahim, hapa katikati imeandikwa tu Bismillahir Rahmani Rahim, katika hali ya kumweka sawa huyu mwenye kusoma ajue hapa matamshi yanatamkwa hivi. Lakini huku kwa Kiingereza, in the name of Allah the most gracious most merciful. Umeelewa vizuri? Sasa ukiwa unasoma hivi utakuwa unajua nini maana yake, kwamba hii Surati Yusuf, je, tafsiri yake ni ipi? Sawa. Leo nimekuletea Surati Yusuf, sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitia mitihani na misukosuko na majonzi katika ule mwaka wa huzuni ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliupitia. Sasa wewe kama unajihisi una msongo wa mawazo sana, tumia hii Qur'an, tumia hii Surati Yusuf. Umeona hii? Tumia hii Surati Yusuf kuwa kama tiba kwako. Surati Yusuf itumie iwe tiba kwako. Pendelea sana kuisoma mara kwa mara, huzuni itakuondoka. Pendelea sana kuisoma mara kwa mara, kama una msongo wa mawazo utapotea na mawazo maovu yatakuondoka. Mawazo ya kujidhuru yatakuondoka. Pendelea sana kuisoma hii Surati Yusuf ambayo inaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin. Ndio hiyo mpaka mwisho wa sura hii Surati Yusuf. Surati Yusuf ni katika sura ambayo ni sura 12 katika mashaf, ni sura 12, ni sura ambayo ni ndefu kiasi, sio fupi, ni ndefu kiasi, lakini ni sura ambayo unaweza kukaa chini ukasoma. La hasha kwa mtu ambaye mwenye msongo wa mawazo, mtu ambaye hana raha ya maisha, lakini Qur'ani kusoma huwezi, ufanyeje? Sawa eh? Maana mtu anaweza kauliza, bwana shekhe, sawa, ameeleza surati Yusuf tusome hivi na hivi, sawa, hii yote surati Yusuf, surati Yusuf yote. Sasa mimi kusoma siwezi, nafanyaje? Kama wewe kusoma huwezi, wewe usijali, unaweza pia kujitibia. Unafanyaje? Tafuta, kama una simu kubwa, ingia Google au download ambayo ni hii sura Surati Yusuf, na mashehe wanaofundisha au wanaosoma hapo wengi. Unaweza kumtafuta shekhe miongoni mwa mashehe ambao wenye kusoma Qur'an kwa tartil au kwa tajwid au kwa usomaji wowote ule, ukamtafuta shekhe miongoni mwa mashehe. Mfano katika mashehe wanaotumia sana nilio hii tartil, sauti ya tartil, mtafute Sheikh Saadi Al-Ghamidi, Sheikh Saadi Al-Ghamidi au Saadi Al-Ghamdi, mtafute Saadi Al-Ghamidi, download tu, andika tu Surati Yusuf Saadi Al-Ghamidi, italetwa. Sheikh anasoma vizuri sana. La hasha, mtafute Sheikh Abubakar Shatri, atakuja. Au labda mtafute Sheikh Hani Ar-Rifai, Hani Ar-Rifai, andika tu Hani Ar-Rifai, ataletwa. Sawa eh? Mtafute wewe, andika tu Surati Yusuf Hani Ar-Rifai au Sheikh Hani Ar-Rifai, italetwa. Au Surati Yusuf Abubakar Shatri italetwa. Au Surati Yusuf ukaandika shekhe yoyote yule ambaye unamjua wewe ambaye wa tartil, ataletwa. Kisha download, huo unapendelea sana kuisikiliza mara kwa mara. Pendelea sana kuwa ni mwenye kuisikiliza hii sura mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu tunaambia siku zote inaposoma Qur'ani, tulieni, Kwa utulivu, isikilize kwa umakini sana. Kuna kitu utakipata katika moyo wako kama utafanya hivyo, kama utatulia alafu ukaisikiza hii Qur'an kwa umakini sana, basi kuna kitu utakipata katika moyo wako. Sasa ukiwa nakaa chini unajisomea vizuri kabisa au unasikiza kwa utulivu, kuna kheri utaipata kubwa sana ndani ya moyo wako. Na kama mtu wewe ni mwenye mawazo ambayo ya ajabu ajabu, hayo mawazo yako yote yataondoka biidhnillahi taala. Pendelea kuisikiliza Surati Yusuf asubuhi, Surati Yusuf mchana, Surati Yusuf usiku. Ukiamka asubuhi baada ya swala, kaa tuli isikilize. Mchana fanya mambo yako mchana, tenga muda isikilize. Na usiku fanya mambo yako yote, muda mmoja anda kwenda kulala, tenga tari sari moja, kaa chini isikilize. Dumu hivyo, insha Allah kila kitu kitakuja kuwa sawa kwako biidhnillahi taala. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu hichi nataka nikupe, ni kwamba mtu anapokuwa yupo katika hali ya majonzi, mtu anapokuwa katika hali ya majonzi, siku zote kuna vitu vya ziada humfuata. Jambo la kwanza, sheitani hutumia nafasi hiyo kuja kuichezea imani yako. Wewe una mawazo, wewe una majonzi, sheitani sasa atatumia nafasi hiyo, lengo aje akupoteze. Ndipo hapo mshawishi mtu aingie kwenye urahibu wa kunywa pombe, urahibu wa kuvuta bange, urahibu wa kuondoa stress wa kutumia madawa ya kulevya. Ukiingia kwenye mtego huo tukanasa tu, basi ushapotea. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, hakika au bila shaka mama wa madhambi yote, mama wa maasi yote si kingine isipokuwa ni pombe. Sasa ukishaingia mtego wa kunywa pombe kwa ajili ya kuondoa stress, basi ushafeli. Mungu atuhifadhi. Au kaingia tena katika mtego wa kuingia kwenye madawa ya kulevya, basi ushafeli. Mungu atuhifadhi. Hata bangi ushafeli. Mungu atuhifadhi. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wenye kuvuta bangi, ukianza kuvuta bangi, basi marafiki zako watakuwa watu wa bange bange. Na katika mazingira halisi yalivyo, watu wenye kula bangi mara kwa mara tunajua wana tabia gani. Wengi wao huwa na tabia za ukorofi, wengi wao huwa na tabia za wizi. Kwa sababu umekosa kazi, umeingia kwenye bange, hela hauna, utaingia katika mkumbo wa kwenda kuiba. Sasa unaingia kwenye kesi nyingine. Umekunywa pombe kwa sababu unajua labda kunywa pombe labda saa nyingine utakuwa unapata nafasi nzuri ya kupunguza mawazo. Lakini watu wengi ambao hukutana katika mazingira ya pombe, kunakuwa na kianasa kingine kinachofuatia mbele cha zinaa. Umeeleka vizuri? Anasa nyingine inaendelea mbele ni anasa ya zinaa. Sasa utajikuta unaenda kunywa pombe. Baada ya kunywa pombe, unaona mwanamke yule, unaanza kutongozana, unaingia unazini. Unazini hali ya kuwa hujui yule mwanamke ipo vipi, kwa sababu umekunywa pombe, umeelewa. Umeacha mke wako nyumbani, umeenda kunywa pombe, umeelewa vizuri chakali. Mwisho wa siku unazini na mtu, kumbe yule mtu kaathirika, unapata maradhi mengine. Sasa unabeba ugonjwa wa maradhi unapeleka nyumbani kwa mke wako. Tamaki mwisho wa siku sasa unaanza kuugua wewe na mke wako anaugua, mnafariki, watoto wabaki yatima. Sasa ili mtu asiingie huko, tunawashauri sana na kuwanasihi, tujitahidini sana basi hii Qur'ani al-Karim, hii Qur'ani iwe ndiyo kitulizo chetu. Hii Qur'ani kuisoma yote nzima, juzu 30 yote ukawa unasoma, itakuwa ni mzigo mzito sana, kwa sababu hatujazoea hivyo vitu. Lakini kama nakuwa unakaa chini unaisoma mara kwa mara, walau kwa siku hata mara moja, au la hasha hata kwa wiki mara moja, au la hasha hata kwa wiki mbili mara moja, ukawa unaisoma mara kwa mara, insha Allah, kwa nia zako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ushamwelekea Allah na tayari ushajua kwamba mimi pamoja mitihani napitia hii, bado narejea kwa Allah. Kwa hiyo hata Allah subhanahu wa ta'ala atakutazama kwa jicho la rehma. Tumeona vizuri, atakutazama kwa jicho la rehma, na mwisho wa siku utajikuta matatizo yako yanaisha biidhnillahi ta'ala. Hizi ni faida chache katika faida za mwenye kuisoma Surati Yusuf katika hali ambayo ya huzuni, lakini isitoshe mwenye kusoma Sura Yusuf katika hali ya kutawakal kwa Allah, Allah amfanyie wepesi, amuondoshee msongo wa mawazo, amuondoshee pressure katika mwili wake, pressure ambayo ile ambayo ya kumfanya mtu anakuwa na hofu na vitu. Ukawa unasoma kwa mara hii, insha Allah Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Hii ni Qur'ani. Kumbuka tumeambia Qur'ani hii ni tiba. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwa Qur'ani ni tiba mpaka wachukue siku iandike unywe. Hapana. Ukifanya hivyo ni tiba, lakini watu wengine tiba ukiwa unaisoma. Ukiwa unaisoma Qur'an ni tiba, ukiwa unaisikiliza Qur'an ni tiba. Tumeona vizuri? Ukiisoma ni tiba, ukisikiliza ni tiba. Na hata ukiandika bila kutia vikorobezo vya majina ya majini au katia labda saa nyingine si ukaandika pete ya Nabii Suleimani, usiweke. Tumia Qur'ani kama Qur'ani yenyewe ukaiandika vizuri tu, kisha baada hapo katika maji tena za kunywa, ni tiba. Sasa hichi kipengele cha kusoma Qur'an ni tiba, tufahamu Qur'ani kuanzia sura al-Fatiha mpaka sura an-Nas, yote yenyewe ni tiba. Tunapaswa tutumie katika hali ya kujitibia kwa kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimshushia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sura hii ambayo surati Yusuf katika kipindi ambacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye huzuni kubwa. Ametoka kufiwa na mke wake, akafiwa na mzee wake. Mwisho wa siku mtume alikuwa na huzuni sana. Mzee ambaye alikuwa na muhami, alikuwa na mzee ambaye alikuwa anamkingia kifua, alikuwa anamlinda na kumtetea kwa kila hali, amefariki. Mtume alikuwa na mawazo sana, itakuwaje maisha yangu hapa? Sasa mtume alivyoshusha sura hii ikaja kumfariji hii sura. Sasa vipi wewe ambaye mwenye tatizo fulani, umefukuzwa kazi, sawa, una maradhi, sawa, una tatizo lolote lile, ukawa unaisoma hii kwa ajili ya kufariji, unadhani Allah atakuacha bure? Hatakuacha bure. Tumtawakkal Allah, ukole kumtawakkal, na insha Allah Allah hapangiwi na atamfanyia kuomba dua hivi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakujibu, na insha Allah utapata nusra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Kumbuka tunaelezea hivi vyote hivi katika hali ambayo ya kupeana faida tu, lillahi ta'ala, kupeana faida, hatufanyi ria, ila ni faida ambazo ni ndogo sana katika faida. Wallahi, Qur'an kitabu changu, Allah tuhifadhi, na insha Allah napenda sana ndugu zangu mnanifuatilia, kwa sababu tupo hapa kuelezeana baadhi ya vitu. Tupo hapa kuelezeana baadhi ya vitu. Hii ni Surati Yusuf. Tukisema tunaweza kusoma Surati Yusuf mwanzo mpaka mwisho, tunaweza tukatumia tayari saa nzima hapa au nusu saa tunasoma tu, na itakuwa sio lengo la kufikisha hichi ambacho nilipanga kukifikisha hapa. Kwa hiyo pale tulipokosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe pale ambapo nimekosea na kuteleza. Pale ambapo nimepatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba apate kupatiridhia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbuka ya kwamba subhanallah, nilisahau. Kumbuka ya kwamba hizi sura ambazo zilishushwa kwa ajili ya kumfariji mtume zipo nyingi sana. Sawa? Kuna surati Dhuha pia tutakuja kuelezea. Sawa, kuna surati Kauthar tutakuja kuelezea, na sura nyinginezo tutakuja kuzielezea. Zote zipo nyingi sana hizi sura. Tunachopaswa kufahamu ni kwamba leo tumedumu na hii surati Yusuf katika hali au namna ya kumfariji mtu pindi pale mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mwaka wa huzuni. Sawa? Kwa hiyo ni kuombe tu endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia, tutaelezea masomo mengi sana kutoka na hiyo Qur'an. Tutachambua sura moja baada ya moja, na sio kuchambua kuelezea hivi, yani tutakuja kutoa somo tu kwa tutoa somo hili. Wakati wa swala shaingia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.